Lazima niwe mkweli kwako. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy na nimechoka. Nikwambie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana wewe kujua. Na usihofu kuhusu madam. Madam hafikii level zako hata kidogo. Nikwambie kitu. Nataka uwe namba moja darasani katika masomo yote. Upate A. Na itakuwa hivyo, sawa?
Kweli?
Kweli, I promise you. Yaani haitojalisha hilo somo nalisimamia mimi au nalisimamia mtu mwingine. Madam, please, calm down. Madam, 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 no.
Kione. Kioga, kwisha habari yako.
Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba matokeo ya shule na matokeo ya wanafunzi kwa ujumla hayafurahishi, hayako kwenye performance nzuri, wala hayawezi kumridhisha kwa mtu yoyote anaweza kuangalia kwenye shule yetu kuonyesha kwamba tunaelekea kwenye hali gani. Kwa cha msingi ni kuongeza juhudi na kuwasimamia, tena hasa huyu. Unaangalia katika group wanaotembea nalo huyu na wenzie kwenye darasa lake, yani ni darasa ambalo hata wewe pia nafikiri unaona performance ya wanafunzi imekuwa ya chini, hairidhishi. Sasa mwisho wa siku itatushusha, tutaonekana hatuna tunachokifanya na tunapata mishahara ambayo itakuwa haina faida. Hiyo haitakuwa kwangu tu, hata kwako pia. Sasa ni lazima tusimamie hili.
Mimi mwalimu naomba tu nikuahidi. Darasani kwangu huyu Umi na marafiki zake wote na wote wanaofeli nitajitahidi wafanye vizuri.
Sasa wafanye vizuri wakati tayari tunaendelea kuwa tuna low performance.
Kuna mkakati ambao tumeweka ambao ulikuwa ni kwa udogo sana, mimi na walimu wenzangu baadhi, kwamba tuanzishe mitihani lakini pia remedial, ikiwezekana wawe wanabaki kwa ajili ya tuition.
Sawa.
Nafikiri hii inaweza ikasaidia.
Ni sawa, naamini hamtaniangusha kwenye hili.
Mwalimu.
Ndio, karibu sana.
Asante, za asubuhi.
Salama kabisa. Na nafikiri umefanya vizuri sana kuja kwa sababu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe pia. Namalizana kwanza na hawa. Nikishamaliza nitahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo naomba usiende mbali.
Sawa mwalimu.
Na mazungumzo serious serious sana na wewe.
Sawa mwalimu.
Oa chuzi. Oa bichi boy. Oa dogo janja.
Bro. Vipi?
Baridi vipi?
Freshi.
Oa.
Huyo achuzi ameenda wapi?
Huu blaza na siku kama tatu hivi hajatokea hapa.
Ah, kwa kashajua kasharibu mtaani kwetu, ameonelea kimbia au sio? Oh, asikiliza nikwambie mdogo wangu. Ubwege huu, uchoko huu mtoto wa mama. Mwambie sakuru zangu. Kama kunya kanya mimavi juu ya choo afu kakimbia hajasafisha choo ujue. Oya, maisha kweli si wenyewe wauni vile vile. Maisha nenda yana nenda longi. Sikia sasa nikuelekeze kuru zangu mdogo wangu. Ubichi boy akija hapa mwambie kuru zangu. Mwambie wa mtu mzima amefika hapa afu hataki ngendembo wala nini. Anitafute kabla sijamtafuta mdogo wangu. Baridi.
Na tungejua ya ndani wote tungepotea. La hisia halifichiki, likitokea lolote basi limetokea.
Madam, Sali, Sali. Sali, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini Sali hili jambo umelileta hapa? Unajua hii ni kazi Sali. Sasa mfano mimi nikipoteza kazi Sali, wewe utafaidika na nini? Eh? Mimi sikutegemea kama wewe unaweza ukanifanyia hivi. Haijalishi nimekosea, mimi nikikosea, kuna siku na wewe utanikosea, unataka ni react kama unavyo react wewe. Sio sawa. Sio sawa kwa kweli. Eh?
Hivi wewe unajua wewe ni mtu mzima? Hmm? Ina maana kipindi chote umesomea ualimu huna hata taaluma kidogo ambayo umeishika kichwani kwako?
Sali, usifanye hivyo. Najua kabisa kwamba mimi nimekosea, najua nimekosea, lakini it's not good reaction kwangu kwa wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu na unajua Sali. Eh? Bila wewe mimi nitafanyaje kwenye haya maisha yangu? Hebu nisamehe na usahau. Naomba tena, naomba usifanye hivyo.
Bwana, utavuna ulichokipanda. Afu usinihusishe kwenye upuuzi wako.
Sali, Sali. Umi, hebu ngoja, ngoja.
Kwa hiyo Bichi Boy siku zile tumekaa chini tunapiga stori za watoto wakali, kumbe unampiga mahesabu mdogo janja wangu, au sio mwanangu? Oya, mimi mtu safi, sema unavyotaka wewe, mimi nitakuwa mtu chafu kwako. Sinaga roho mbaya mwanangu mimi. Sinaga kukunja afu usela nishachaga zamani. Ndio maana nilikuwa naishi peace na wewe. Nikiwa na kipengele na kuja mtaani kwako na kuelekeza maisha ya kweli mjombangu, nimekwama hapa nistendie. Kumbe unanistendia mimi mahesabu yako unamstendia mdogo janja, au sio? Oya, mdogo wangu kama unakula wewe unakula sumu, tena sumu ya nyoka.
Nisikilize nikwambie Juma, si ni watu wazima. Usipende kusikiliza mambo ya watu wadogo.
Oya Bichi Boy, hamna cha kuongea wala nini mjomba wangu, ngoja nikuelekeze maisha ya kweli. Oya, mimi nitakutoa kichwa hicho mjomba wangu. Nitakutoa kichwa hicho ankali wangu na kuelekeza maisha ya kweli. Sema nini nisiongee sana. Nataka wewe ujifunze. Oya mdogo janja, mimi napambana na force road mwenyewe na unga unga, afu dakika za mwisho wewe ndo namharibu kiulaini. Au sio?
Oya, nataka wewe ujifunze kwamba leo kuna wanafunzi afu kuna jela afu kuna guest. Sema nini? Mimi leo si ndio kupaka mafuta na kupaka mate.
Nisikilize, nisikilize basi. Juma.
Wewe, hicho nini? Eh? Hebu lete nione. Lete nione basi.
Unataka uone nini? Ha?
Ni ya nini?
Kwani vipi? Mbona kuwa muoga muoga kiasi hiko? Una shida gani?
Hiyo ni nini?
Wewe unaona nimeshika nini?
Hebu lete nione.
Hamna, huwezi kuona. Wewe subiria zamu yako ukapambane nayo huko.
Umi, usifanye hivyo, ujue haya mambo yanahitaji kushirikiana kwa namna yote ile. Unajua? Hatuwezi kumwachia mtu mmoja ile jambo. Hebu
Sikuamini, unaweza ukaichukua.
sasa yani amekwambia nini? Yani nini? Yani mwisho wa siku inakuwaje? Yani sijaelewa.
Mwalimu Ali, wewe bado upo tu hapa?
Huyu nilikuwa namuelekeza kidogo. Wewe darasani. Darasani. Sawa.
Juma. Juma, hebu nisikilize. Nisikilize, naomba nisikilize ndugu yangu. Naomba unisikilize Juma, nisikilize. Mimi ni rafiki yako wa muda mrefu sana na tumefanya vitu vingi. Mimi tikasi ya mdogo wako naijua, yani naijua yote. Mimi sijafanya mimi. Wapo watu ambao wanafanya na mdogo wako na nawajua, lakini sio mimi.
Oya chuzi, nisikilize nikuelekeze maisha kweli. Kama kwenda longi ushenda longi kitambo mjomba wangu. Afu mimi kodi zako zote ninazo. Sema nini? Sikiliza korusa mjomba wangu. Oya mdogo Janja naenda kumpima babu. Inapo ninavyokuambia sasa hivi natoka hapa naenda kumpima mdogo Janja vipimo vyote. Oya nkali, mdogo Janja nikimkuta na gono wewe. Nikimkuta mdogo Janja na UTI sugu wewe. Nikimkuta mdogo Janja oya sijui ana kaswende wewe. Oya mbaya zaidi mdogo Janja nimkuta na mimba nkali. Hiyo mimba naitoa kwake na kuweka wewe. Sasa jiulize hiyo mimba utaipataje? Mshamba.
Hivi chukulia mfano wewe ungekuwa mimi, kwa matukio yanaendelea hapa shuleni, wewe ungechukua jukumu gani kwangu? Wewe ungechukua jukumu gani kwangu? Au ungechukua maamuzi gani? Kwa sababu mnanipitisha kwenye wakati mgumu. Shule imeshusha matokeo, wanafunzi wako low performance, na nyie mpo, na nyie mpo. Sasa unavyofikiria mimi nafanyaje kama sitakaa kuongea na kila mwalimu kujua tunarudishaje hii performance ya hii shule? Na ndio maana leo nimesema nitaongea na kila mwalimu tujue tunafanyaje hapa.
Kwenye hilo mwalimu, sisi tulisha litafakari na walimu wenzangu na tukapata majibu ya msingi ya kufanya na ya kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba tunarudisha performance ya wanafunzi wetu. Tumewaza kwamba tutawapa mitihani ya mara kwa mara na majaribio magumu kupitia zile syllabus ambazo tumeshawafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuona zile gains zao zinakuwa vipi. Lakini pia tutatengeneza magrupu ya walimu ambao watakuwa na wanafunzi wa idadi chache chache ya kuwafuatilia perpendicularly.
Ni sawa, lakini hiyo unayoleta wewe ni siasa.
Maana mimi nahitaji sasa hivi, kwa sababu wanafunzi hao tunavyoona wanaelekea kwenye mitihani ya moko, wanaelekea kwenye mitihani ya taifa. Kwa hiyo sitahitaji tena maneno matupu. Mimi nahitaji unipe miundo mbinu sasa hivi, tunafanyaje?
Sawa mwalimu, mimi nadhani hapa wanafunzi wote ambao wana mitihani ya moko na hii mitihani ya hii inayokuja tuwaombe wazazi wanafunzi hawa tubaki nao shuleni. Tubaki nao shuleni na walimu wapatikane, walimu ambao tutajitolea kwa upendo tu, tujitolee sisi, tuwape studies za 24 hours kwa kuwapa mapumziko machache machache. Hii nadhani inaweza ikawasaidia mwalimu.
Sawa. Kwa hilo nitaona. Kwa hilo nitaona, sio wazazi watoe fedha zao halafu mwisho wa siku, mwisho wa matokeo shule yetu iwe chini.
Sawa mwalimu.
Haitaleta picha nzuri. Mimi nafikiri kwenye hilo kama litafanyika basi sina shida.
Umi, we Umi, Umi, Umi wewe. Umi.
Wewe, nani yuko hapo chini?
Ni Umi.
Ana matatizo gani?
Sijui tu kaanza kujisikia kizunguzungu ghafla kaanguka.